Jioni ya leo ninakushukuru, ninakushukuru kwa ajili ya malaika, kwa ajili ya malaika ulioagiza pale nilipopita katika shaka, katika shida. Wewe umekuwa upande wangu, umepigana vita vyangu. Ninakushukuru, ninakushukuru. Hakika wewe ni mwema. Nimetambua wewe ndiye chanzo, wewe ndiye chanzo. Jioni ya leo, jioni ya leo nimekuja ili kukushukuru, ili kukushukuru, ili kukushukuru, ili kukushukuru na kusema na kukiri kwa moyo wangu wote kwamba nipo salama kwa sababu yako, nipo salama kwa sababu yako. Sikung'atwa na simba wenye njaa kali kwa sababu yako. Ninakushukuru, ninakushukuru kwa ajili ya ulinzi wa kiungu ulioachilia kwenye maisha yangu. Ninakushukuru, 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 ninakushukuru kwa ajili ya ulinzi, kwa ajili ya ulinzi kuanzia Januari hadi hapa. Ninakushukuru, nimekuona ukinihifadhi, nimekuona ukinilinda. Baba asante, Baba asante, Baba asante kwa kuwa zile ajenda ambayo adui amepanga dhidi yangu, Baba ulizipindua, Baba ulizipindua. Baba asante, Baba asante kwa kuwa ile mipango ambayo mtesi wangu alipanga mwaka huu inipate, sikupata kwa sababu yako, kwa sababu yako nipo salama, nipo salama, nipo salama. Ninakushukuru, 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 ninakushukuru kwa jina la Yesu. Ninakushukuru kwa ajili ya huduma ya malaika. Baba asante, Baba asante, ninakushukuru, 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 ninakushukuru kwa makofi, kwa makofi, kwa mashangilio. Ninakushukuru, ninakushukuru. Haleluya. Unapokuwa mtu wa shukrani, pale unapopita wakati mgumu ambao kwa akili unaweza ukasema siwezi kuvuka, Bwana anaachilia malaika kwa ajili yako. Bwana anaachilia malaika kwa ajili yako ya kuhakikisha kwamba hata mguu wako hautasogezwa, hautaguswa na chochote. Natamka kwa mamlaka ya jina la Yesu, natamka kwa mamlaka ya jina la Yesu, adui hatakuweza, adui hatakuweza, matarajio yao hayatakuweza, mikakati yao haitakuweza, mikakati yao haitakuweza. Utakuwa salama kwa jina la Yesu. Faida nyingine tunaipata katika kumshukuru Mungu, shukrani hufungua milango iliyofungwa. Shukrani hufungua milango iliyofungwa. Unapomshukuru Mungu, kuna milango inakuwa wazi, kuna milango inafunguliwa. Unapomshukuru Mungu, unapomshukuru Mungu, kuna milango yako inafunguliwa. Kitabu cha Matendo, Matendo mlango wa 16 mstari wa 25. Matendo ya Mitume mlango wa 16 mstari wa 25. Tusome wote kwa pamoja. Tusome tena kwa sauti. Paulo na Sila walikuwa watumishi wa Yesu na waliweka imani yao mbele za Mungu na walimwamini Mungu. Hata hii shida ilipowapata hawakuwa hapo anaposema walikuwa wakimwomba Mungu, kwamba hayakuwa maombi ya manunguniko, kwamba kwa nini Mungu tumekutumikia, kwa nini tukaja huko, kwamba maombi ya manunguniko. Hapana, hawakuwa wanaomba hivyo. Bila shaka maombi hapa yalikuwa yanaomba ni maombi ya shukrani, kwamba waliamini pamoja na hayo yote bado kuna mlango ulio wazi kwa ajili yetu, pamoja na hili tulilolipitia, lakini Bwana anatuwazia yaliyo mema, kwa kuwa imani yao waliidhatiti kwa Mungu na wakamwamini Mungu kwa viwango vya juu sana, kwamba hata walipotupwa kwenye gereza waliona kama ni fursa kwao, ni fursa kwao, na ndio maana wakaanza kumsifu Mungu, wakaanza kumwimbia Mungu. Ni wangapi sasa hivi tumeokoka, tunapopita kwenye jaribu tu kidogo, kinachofuata ni mfungo wa maombi ya malalamiko, kwamba Bwana nimetumika Huu ni mwaka ngapi ninakutumikia? Kwa nini unaruhusu nipite hivi? Lakini ninakushauri jioni ya leo, kila unapopita kwenye pito, imba nyimbo za kumshukuru. Imba nyimbo za kumshukuru. Mwambie Mungu, ninakushukuru kwa kuwa pamoja na haya yote mlango umenifungulia. Kuna mlango umenifungulia. Haleluya. Haleluya. Mshangilie tena Bwana. Faida nyingine tunaoipata katika kumshukuru Mungu, shukrani humfanya Mungu apigane vita vyako. Shukrani humfanya Mungu apigane vita vyako. Unapomshukuru Mungu, unamwachia Mungu vita vyako. Unapomshukuru Mungu kwamba ninakushukuru kwa ajili ya kitu ulichokitenda kwenye maisha yangu, unamkabidhi vita vyako. Kwamba huwezi ukamshukuru ambaye apigani vita vyako. Unamshukuru yule ambaye anaweza akapigana vita vyako. Haleluya. Na kila unapoongeza nafasi ya kumshukuru Mungu, kila unapopata muda wa kumshukuru Mungu, jua ya kwamba umepata muda wa Mungu kupigana vita vyako. Kwa hiyo uwe na mazoea na uwe na kanuni kwamba kutenga muda wa kumshukuru Mungu. Haijalishi kwamba umeomba kwa kiasi gani, umeomba miaka mingapi, hitaji bado halijajibiwa. Pata nafasi, mwambie Mungu, ninakushukuru kwa kuwa ninaamini umeshakwisha kujibu. Ninakushukuru kwa kuwa ninaamini umekwisha kujibu. Kuwa na muda wa kumshukuru Mungu. Kuwa na muda wa kumshukuru Mungu. Hata kama hajatenda, hata kama uone, lakini kuna mahali tu anapigana vita vyako. Hata kama wewe uone kwa macho ya damu na nyama, lakini rohoni kuna vita ambavyo anapigana. Kuna vita ambavyo anapigana kwa ajili yako, na ndio maana upo salama jioni ya leo. Haleluya. Kitabu cha Mambo ya Nyakati, Mambo ya Nyakati mlango wa 20 mstari wa 21 hadi 22. Kitabu cha Mambo ya Nyakati mlango wa 20 mstari wa 21 hadi 22. Shukrani umfanya Mungu apigane vita vyako. Tusome wote kwa pamoja. Tusome tena kwa sauti. Hao watu walikuwa wanatambua Mungu ni nani kwenye maisha yao, na ndio maana wakafika wakasema, mshukuruni Bwana kwa maana fadhili zake ni za milele. Hata wewe jioni ya leo kuna fadhili za Mungu ziko juu ya maisha yako. Kuna fadhili za Mungu ziko juu ya maisha yako. Inua mkono wako juu, mwambie Mungu, ninakushukuru kwa ajili ya fadhili zako juu ya maisha yangu. Inua sauti yako, mshukuru Mungu. Mwambie Mungu, ninakushukuru, ninakushukuru kwa ajili ya fadhili zako juu ya maisha yangu. Ninakushukuru kwa ajili ya fadhili zako juu ya maisha yangu. Mshukuru Mungu, mshukuru Mungu. Mwambie Baba, ninakushukuru, ninasema asante kwa ajili ya fadhili zako. Hakika ninakushukuru kwa kuwa nimeona fadhili zako juu ya maisha yangu. Nimeona fadhili zako juu ya maisha yangu. Jioni ya leo nimekuja kukushukuru, nimekuja kukushukuru kwa ajili ya fadhili zako juu ya maisha yangu, juu ya familia yangu. Ninakushukuru, ninakushukuru. Mshukuru Mungu, mshukuru Mungu. Mwambie Baba asante, Baba asante, nimeona fadhili zako, nimeona fadhili zako juu ya maisha yangu. Ninakushukuru, ninakushukuru, ninakushukuru. Asante kwa ajili ya fadhili zako, asante kwa ajili ya fadhili zako, asante kwa ajili ya fadhili zako. Kwa jina la Yesu Kristo, mshangilie Bwana. Umemshukuru Mungu kwa kuwa umeona fadhili zake, lakini kuna faida ulioipata katika hizi sekunde tu ulizomshukuru Mungu. Tuangalie faida hiyo katika mstari wa 22. Mstari wa 22, Mambo ya Nyakati wa pili 20:22. Tusome wote kwa pamoja.
Haleluya. Ulipomshukuru Mungu kwa hizi sekunde, kuna mahali Bwana amepigana. Kuna mahali Bwana amepigana. Na wamepigwa. Na wamepigwa. Kila mtesi kwenye maisha yako amepigwa. Kwa njia ya shukrani, kila mtesi kwenye maisha yako amepigwa. Na hata inuka tena, hata inuka tena. Kila teso kwenye maisha yako limepigwa, limepigwa. Hilo teso hautaliona tena, hautaliona tena, hautaliona tena, hautaliona tena, kwa jina la Yesu Kristo. Haleluya, haleluya. Tuone tena faida ya kumshukuru Mungu. Shukrani inafanya adui zako waadhibiwe. Shukrani inafanya adui zako waadhibiwe. Shukrani inafanya adui zako waadhibiwe. Unapomshukuru Mungu na unapotenga muda wa kumshukuru Mungu, hiyo ni nafasi tosha ya adui zako kuadhibiwa. Sio kila wakati ni maombi ya vita kwamba ninabomoa, ninavunja, ninateketeza kila mtesi kwenye maisha yangu. Wakati mwingine tenga muda wa kumwambia Mungu ninakushukuru, ninakushukuru, ninakushukuru. Na wakati ukimshukuru Mungu, kuna adui anapigwa, kuna adui anadhoofishwa kwenye maisha yako. Kitabu cha Danieli 6:24. Kitabu cha Danieli 6:24. Kitabu cha Danieli 6:24. Shukrani inafanya adui zako waadhibiwe. Unapomshukuru Mungu, Mungu anawaadhibu adui zako. Shukrani inafanya adui zako waadhibiwe. Tusome wote kwa sauti. Mfalme akaamuru, nao wakaleta wale watu waliomshtaki Danieli. Unakumbuka kwenye mstari ambao tulitoka kusoma kwamba Danieli alitupwa kwenye tundu la simba. Lakini nini kilitokea? Alitoka akiwa salama. Alitoka akiwa salama. Na kilichofuata nini matokeo ya kutoka yeye akiwa salama? Na nini matokeo ya wewe unapomshukuru Mungu na unatoka ukiwa salama? Mfalme akaamuru, nao wakaletwa wale watu waliomshitaki Danieli, wakatupwa katika tundu la simba, wao na watoto wao na wake zao, na wale simba wakawashinda, wakaivunja mifupa vipande vipande kabla hata hawajafika chini ya tundu. Haleluya. Umeona nguvu ya shukrani? Hii ni nguvu mojawapo inayopatikana katika shukrani, kwamba Mungu hanyamazi tu unapotoka ukiwa salama. Unapomshukuru Mungu na akapigana vita vyako na ukatoka ukiwa salama, bado hanyamazi, anadili na ule mtesi wa maisha yako. Na hata leo kuna mtesi ambaye amevunjwa vunjwa, amevunjwa vunjwa, hautamuona tena kwenye maisha yako, hautamuona tena kwenye maisha yako, kwa jina la Yesu Kristo. Shukrani huondoa vizuizi. Shukrani huondoa vizuizi. Shukrani huondoa vizuizi. Kitabu cha Danieli 6:23. Kitabu cha Danieli 6:23. Shukrani huondoa vizuizi. Shukrani huondoa vizuizi. Basi mfalme akafurahi sana, akaamuru wamtoe Danieli katika lile tundu. Ndipo Danieli akatolewa katika lile tundu, wala dhara lolote halikuonekana mwilini mwake, kwa sababu alikuwa anamtumainia Mungu. Unapomshukuru Mungu, ni dhahiri kwamba tumaini lako umeliweka kwake, kwamba una miungu unayoitegemea, una mtu yeyote unayemtegemea, kwamba unadhihirisha kwamba wewe ndiye tumaini langu, ninakutumainia wewe. Kwamba kwa nini tunasema shukrani inaondoa vizuizi? Kwamba Danieli alikuwa mtu wa shukrani, alikuwa akidumu Katika kushukuru, haijalishi ni kipindi gani alikuwa anapitishwa, kwa kuwa amri ilitolewa na wafalme kwamba hakuna mtu yeyote kuomba, lakini yeye kwa kuwa alishajenga kanuni na taratibu ya kumshukuru aliye chanzo chake, hakuzuiliwa. Hakuzuiliwa na mipango, hakuzuiliwa na sheria. Aliingia ndani akaanza kumshukuru Mungu. Aliingia ndani akawa anamshukuru Mungu. Na nini kilitokea baada ya kumshukuru Mungu? Vizuizi viliondolewa kwenye lile shimo la simba, naye akatoka akiwa hana jeraha lolote, naye akatoka akiwa mshindi. Na hata leo ninakuhakikisha umetoka ukiwa mshindi, umetoka ukiwa mshindi. Wewe ni mshindi, wewe ni mshindi. Umetoka ukiwa shujaa, umetoka ukiwa shujaa. Kwa shukrani ya siku ya leo umetoka ukiwa shujaa. Hautaonewa tena, hautazuilika tena, hautaonewa tena, hautazuilika tena kwa jina la Yesu Kristo. Njia za kumshukuru Mungu. Tunamshukuru Mungu kwa njia gani? Unaweza ukasema au ukafikiri moyoni, ninaweza nikamshukuru Mungu kwa njia gani? Ninaweza nikamshukuru Mungu kwa njia gani? Yamkini unatamani sana kumshukuru Mungu, lakini hujui ninamshukuru Mungu kwa namna gani. Kama nimesikia shukrani inaweza, shukrani inafanya adui adhoofishwe, shukrani inafanya mtesi apigwe. Nini ninafanyaje ili nimshukuru Mungu? Jambo la kwanza, kuimba nyimbo. Nyimbo. Unapoimba ni njia ya kumpa mzee wa siku utukufu wake. Unapoimba ni njia ya kumpa mzee wa siku utukufu wake. Na ipo katika tofauti kwamba kuna mara mbili ya kuimba. Kuna kuimba kutoa tu mdomoni, lakini kuna kuimba kutoka ndani yenye faida ambayo inapandisha uvumba wako mbele za Mungu ni ile unaoimba kutoka ndani ya moyo wako, kutoka ndani ya moyo wako, kwamba Mungu, ninaimba kwa sababu umenitoa mali, kwa sababu umenivusha mali, ninakutukuza, ninakuabudu. Itoke ndani, itoke ndani, itoke ndani. Hiyo ndiyo yenye faida. Kitabu cha Zaburi, kitabu cha Zaburi 150 mstari wa 2. Kitabu cha Zaburi 150 mstari wa 2. Tusome wote kwa pamoja. Msifuni kwa matendo yake makuu. Unapomsifu Mungu ni unapeleka matendo makuu ya Mungu mbele zake, kwamba kuna mambo ametenda juu ya maisha yako. Na ndio maana kwenye Biblia kitabu kule cha Amosi anasema tusiimbe nyimbo za upuuzi, kwamba kuna nyimbo ambazo tukiimba hazina faida, lakini kuna nyimbo ambazo tukiimba zinarudisha utukufu kwa Mungu, zinakuwa ni njia rahisi sana ya kumlisha Mungu chakula chake. Njia ya pili ambayo unaweza ukaitumia kumshukuru Mungu ni njia ya sadaka. Sadaka dhabihu, sadaka au dhabihu, sadaka au dhabihu. Unapotoa sadaka yako ni njia mojawapo ya kumshukuru Mungu, kwa kuwa unapotoa anajua kwamba huyu anatoa kwa sababu ametambua jambo kwamba nimefanya. Na ndio maana unaambiwa kwamba usitoe tu sadaka kama unatoa, usitoe bila hujatamkia sadaka yako kwamba Mungu, ninakushukuru kwa ajili ya jambo hili na ninaiachilia sadaka hii kwa ajili ya jambo hili. Unashauriwa kwamba utoe sadaka yako wakati umeitamkia, na sadaka yako itakuwa na matokeo makubwa. Sadaka yako itakuwa na matokeo makubwa. Lakini njia nyingine ni ushuhuda. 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 Unaposimama na kumshuhudia Mungu ni njia ya kumpa Mungu utukufu wake. Ni njia rahisi sana ya kumpa Mungu utukufu wake. Utukufu wake kwa njia ya ushuhuda. Kitabu cha Zaburi, kitabu cha Zaburi 119 mstari wa 46. Kitabu cha Zaburi 149 mstari wa 46. Tusome wote kwa pamoja. Tusome tena kwa sauti. Katika mambo ambayo Bwana anakutendea Upasi kuona aibu kusimama mbele ya wafalme na kutangaza matendo yake, kwa kuwa naye amekutendea ili ukatangaze. Na unaposimama kutoa ushuhuda, uwe na uhakika kuna imani ya mtu inainuka. Tumekuwa tukisikia shuhuda za kushangaza, shuhuda za kutisha mahali hapa, kwamba mtu amekuja na shida ya miaka na miaka, lakini Bwana akamponya. Kuna mahali hapo unapotoa ushuhuda, kuna mtu yamkini alikuwa na teso na ndio mara ya kwanza kufika mahali hapa, na yeye anakombolewa, kwamba kama Mungu amefanya kwa huyu, hata kwangu hatafanya. Kwamba ni njia ya kumpa Mungu utukufu unaposimama na kutoa ushuhuda kwa yale mambo ambayo Bwana ametenda kwenye maisha yako. Usione aibu, usione aibu, kwa kuwa naye hakuonea aibu anapokutendea. Anakutendea ili usimame, kwa kuwa anaamini kabisa utakaposimama na kusema kwamba Mungu amenitendea ile, Mungu amenitendea hivi, kuna mali unamuinua tena mtu kwamba hapaswi tena kukata tamaa, kwamba yupo Mungu anayejibu. Kuna mtu anaamini katika kushukuru kwako, katika kutoa ushuhuda kwako, kwamba Mungu anajibu maombi, Mungu anafanya, kwamba ushuhuda unapotoa inainua imani ya mtu, inainua imani ya mtu kwamba hata kama alikuwa amekata tamaa ya namna gani, anafikiri ndani kama Bwana anaweza akafanya na kutenda matatizo akamjibu mtu jibu ambalo amelitafuta miaka na miaka. Mimi juzi tu nimepata ile tatizo, ninaamini kwamba atanijibu, ninaamini kwamba atanijibu. Kwa hiyo unapotoa shukrani ni njia ya kumpa Mungu utukufu, kwamba unapomshukuru unatambua yeye ndiye chanzo chako, kwamba hakuna ambaye angeweza kukutendea, hakuna ambaye angeweza kuliweza tatizo lako, lakini yeye. Ndio maana yeye ni Mungu anayejibu maswali ambayo mwanadamu hawezi kuyajibu. Yeye ni Mungu anayetenda mambo ya ajabu, kwamba anapotenda hata kama ni kidogo namna gani, unaweza ukaona wewe kwa upande wako hiki ni kidogo, ngoja atende tena, ngoja atende tena ndio nimshuhudie. Kuna watu ambao hata wakisikia hicho kidogo unachoshuhudia tayari kinainua imani. Kwa hiyo usisite unapotendewa na Mungu kumshuhudia Mungu matendo yake ya ajabu. Njia nyingine ni njia ya maombi. Njia ya maombi. Njia ya maombi. Njia ya maombi. Unapoomba ni njia ya kumshukuru Mungu. Lakini kuna aina nyingi za maombi. Kuna maombi ya vita, kuna maombi ya kila namna, lakini kuna kipengele cha maombi ya shukrani, kwamba unaposimama au unapokaa mahali hapo, unaposimama mahali na kuanza kumshukuru Mungu na kuanza kumtukuza Mungu, ni njia ya kumwambia Mungu, ninakushukuru kwa ajili ya jambo hili, ninakushukuru kwa ajili ya hiki ambacho umekitenda. Kwa hiyo unapoomba ni njia ya kuvukisha uvumba wa shukrani mbele za Mungu. Kuna mambo ambayo Bwana ametenda kwenye maisha yako. Wewe ni shahidi wa maisha yako kuanzia Januari hadi leo. Na Januari tuliambiwa na mtumishi wa Mungu kwamba tuandike kwamba tunatamani kwamba Mungu atende nini kwenye mwaka huu. Na nina hakika kwa kuwa tuko kwenye mwaka wa kuzidishwa kiungu, kuna mahali Bwana amekuzidisha. Kuna mahali Bwana amekuzidisha. Hata kama yamebaki machache ambayo ametenda, na hata kama hajatenda hata moja, ndani ya siku 8 Bwana anaweza kutenda, kwa kuwa yeye ni Mungu ambaye hazuiliwi na nyakati. Ndani ya sekunde anaweza akabadilisha historia ya maisha yako. Kwa hiyo usikate tamaa, dumu katika kushukuru. Mwambie Mungu hata kama imepita miezi kadhaa bado hujajibu, ninaamini ndani ya hizi siku 8, hizi ni siku zangu za kusimulia matendo yako ya ajabu. Usiangalie wakati umepita. Mwingine anaweza akafikiria, niliomba gari, niliomba kiwanja, niliomba mke, niliomba mume, lakini imebaki tu siku 8, ninawezaje? Huu ni Mungu, ni Mungu tunayemtumikia ni Mungu ambaye hazuiliwi na nyakati. Ni Mungu ambaye hazuiliwi na muda. Akiamua kukubariki haichukui sekunde. Haichukui sekunde. Kwamba fumba na kufumbua anaweza akabadilisha historia ya maisha yako. Kwa hiyo mimi binafsi naona siku 8 ni kama miezi 12 sasa naianza. Na wewe unapaswa kuona kwamba hizi siku 8 ni kama Januari ndo nipo. Siku ya kwanza ya hizi siku 8 ni kama Januari ndo niko, ninapokea majibu yangu. Ona hayo majibu yakitokea. Ona hayo majibu yakitokea. Usione udhaifu.
Usione udhaifu wakati huu au siku hizi zilizobaki, sio wakati wa manunguniko kwamba Bwana, nilikuwa nahudhuria Mbingu Duniani kuanzia Januari hadi leo nikiwa nakuomba, mbona hujatenda? Mbona ninaona watu wakisimama wanashuhudia matendo yako ya ajabu, kwa nini Bwana hujanitendea? Hizi siku 8 anaweza akatenda jambo kwenye maisha yako na maisha yako yakabadilishwa jumla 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 jumla. Kuna mambo Bwana ametenda, kuna mambo Bwana ametenda, kwa kuwa hata ukiwa na muonekano ni yeye, wala sio kwa nguvu zako, hauna mchango hapo. Ni yeye amekutia nguvu, ni yeye amekupigania. Umepitia changamoto nyingi, umepitia vikwazo katika miezi yote, lakini yeye mwanaume wa wanaume amesimama kukupigania, amesimama kupigana vita vyako. Kwa hiyo tunapoenda kumshukuru Mungu, usiweke mahitaji kwamba Bwana, wala usiweke manunguniko. Mwambie Mungu, ninakushukuru, ninaona majibu, ninaona milango yangu ikiwa wazi, ninaona hizi siku 8 ni zangu kwa ajili ya kusimulia matendo yako ajabu. Ninaamini hizi siku 8 ni zangu kwa ajili ya kukamilisha kila mipango niliyoweka mwaka huu. Haleluya. Tunakwenda kumshukuru Mungu. Weka moyo wako hapo, usiruhusu ufahamu wako kuzurura. Mwambie Mungu, ninakushukuru hata kama hujatenda, ninaamini kwamba unatenda na umeshakwisha kutenda. Ninaona mambo yaliyonikuka kwenye maisha yangu, ninaona mambo ya ajabu unaotenda kwenye maisha yangu. Hata leo kuna jambo Mungu ametenda. Siamini kwamba hata mmoja hajatendewa, kwa kuwa hata uzima ulio nao ni yeye. Mshukuru kwa hilo, kwamba ninakushukuru kwa ajili ya afya ulionipa, ninakushukuru kwa ajili ya nguvu ulionipa. Mshukuru Mungu, mshukuru Mungu, mwambie Mungu ninakushukuru. Kuanzia Januari nimeuona mkono wako, nimeuona mkono wako, nimekuona ukipigana vita vyangu, umekuwa upande wangu. Ninakushukuru, ninakushukuru, nimekuja kukushukuru, kukushukuru. Mshukuru Mungu, mshukuru Mungu. Kuna jambo ametenda kwenye maisha yako, kuna jambo ametenda kwenye ile familia. Weka mikono yako miwili juu, weka mikono yako miwili juu, mshukuru Mungu, mwambie Mungu ninakushukuru, mwambie Mungu ninakushukuru, ninakushukuru, ninakushukuru. Jioni ya leo nimekuja ili kukushukuru. Jioni ya leo moyo wangu umejaa shukurani, moyo wangu umejaa shukurani kwa ajili ya mambo makuu uliotenda kwenye maisha yangu kuanzia Januari hadi leo. Ninakushukuru, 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 ninakushukuru. Baba asante, Baba asante, ninakushukuru, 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 ninakushukuru kwa kuwa ni Mungu unayejibu maombi, wewe ni Mungu unayesikia na kujibu. Asante kwa ajili ya kujibu maombi yangu ya mwaka mzima. Baba asante, Baba asante, umenihifadhi kwa ajili kuanzia Januari hadi leo Disemba, umenilinda, umenitunza. Ninakushukuru, ninakushukuru, ninakushukuru. Usichoke kuweka mikono yako juu, usichoke kuweka mikono yako juu. Weka ishara, ni ishara ya kusarenda mbele zake. Mwambie Mungu, kama sio wewe mimi nisingekuwepo. Nimeamini kwamba wewe ndiye chanzo changu, na leo nimekuja ndani ya uwepo wako ili kukushukuru, ili kukushukuru. Ninakushukuru, ninakushukuru, ninakushukuru. Asante mzee wa siku, asante Elishadai. Ninakutukuza wewe uliye chanzo changu, wewe uliye chanzo changu. Ninakushukuru jioni ya leo, umenihifadhi, umenilinda, umenitunza, umenijibu. Hakika wewe ni mwema, hakika wewe ni mwema, hakika wewe ni mwema. Katikati ya miungu nimekuchagua wewe, nimekuchagua wewe. Ninakushukuru, ninakushukuru, uliye rafiki yangu, uliye chanzo changu, uliye amani ya moyo wangu. Ninakushukuru, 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 ninakushukuru. Wewe upiganaye vita vyangu, wewe usiyenyamaza. Ninakushukuru, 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 ninakushukuru. Jioni ya leo, jioni ya leo ninakushukuru kwa ajili ya familia yangu, umewahifadhi, umewalinda. Ninakushukuru, ninakushukuru. Jioni ya leo, jioni ya leo, moyo wangu umejaa shukurani, moyo wangu umejaa shukurani. Nimekuja ili kukushukuru, ili kukushukuru kwa kuwa hadi leo ukiangalia mambo ya ajabu yaliyotendeka katika huduma hii, tunapata jibu kwamba Mungu ndiye chanzo cha mahali hapa. Mungu ndiye chanzo cha huduma hii. Tunakwenda kumshukuru Mungu. Hakika tumeuona mkono wake.
Watu wameokoka, watu wamefunguliwa, jamii imefikiwa na huduma hii. Tutakwenda kumwambia Mungu, tunakushukuru kwa ajili ya chochote chema uliotenda kwenye huduma hii mwaka huu. Eka mikono yako juu, mwambie Baba, ninakushukuru, ninakushukuru kwa ajili ya yote mema, kwa ajili ya yote mema uliyoyatenda, uliyoyatenda huu kwenye huduma hii. Ninakushukuru, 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 ninakushukuru kwa ajili ya yote mema uliyoyatenda, uliyoyatenda katika huduma hii. Kwa jina la Yesu, simama kwa miguu yako, simama kwa miguu yako, mwambie Bwana ninakushukuru, mwambie Bwana ninakushukuru, ninakushukuru, ninakushukuru kwa ajili ya matendo makuu uliyotenda katika huduma hii. Usinyamaze, mshukuru Mungu, mshukuru Mungu, mpe Mungu utukufu, mpe Mungu utukufu. Mwambie Bwana tumekuona ukifungua watu wako, ukiinua watu wako, ukiponya watu wako. Mwambie Bwana ninakushukuru, mwambie Yesu ninakushukuru, ninakushukuru kwa kuwa wewe ndiye chanzo cha huduma hii. Tunakushukuru, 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 tunakushukuru kwa jina la Yesu. Tunakushukuru, tunakushukuru jioni ya leo kwa ajili ya kila jambo ulilotenda katika huduma hii mwaka huu. Baba, tumeuona mkono wako, tumekuona ukifanya mambo ya ajabu. Baba asante, Baba asante, ninakushukuru jioni ya leo. Jioni ya leo tunakushukuru kwa ajili ya chochote chema uliotenda katika huduma hii. Baba asante, Baba asante, tunakushukuru kwa kuwa tumeuona mkono wako, tumeona matendo yako ajabu. Ninakushukuru, ninakushukuru. Hakika wewe ni mwema, hakika wewe ni mwema, hakika wewe ni mwema. Hatutaacha kusimulia kazi zako ya ajabu, matendo yako ya ajabu. Hatutaacha kusimulia matendo yako ya ajabu unaotenda katika huduma hii. Baba asante, tunakushukuru, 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 tunakushukuru kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Tunakushukuru, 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 tunakushukuru. Mshukuru Mungu, mshukuru Mungu. Endelea kumwambia Mungu ninakushukuru. Mwambie Baba ninakushukuru, ninakushukuru kwa ajili ya matendo ya ajabu uliyotenda katika huduma hii, kwa jina la Yesu Kristo. Mshangilie Bwana, mshangilie tena.